Hiyo kwangu mimi nilivyoiona ilikuwa ni hoja nzuri ambayo inapelekea
Ni Novemba 11, 2021.
ubora wa ushindani na kufikia hatua ambayo
Taifa Stars itakuwa ina mchezo dhidi ya DRC Congo utakaochezwa uwanja wa Mkapa. Dua nyingi na mashabiki ambao watapata nafasi ya kujitokeza kuishangilia, basi waishangilie timu mwanzo mwisho.
anayestahili haki. Ambayo imeweza kufikia maisha, basi iweze kusimama.
Sauti ya Dizo Click, tupo chimbo hapa. Habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye magazeti kwenye kurasa za michezo, gazeti la Mwanaspoti wao wanasema kwamba huyu hapa semeni lingine, Pablo atua na siri nzito kambini, Nabi arudi da kumsoma Manula,
Ni volleyball na mchezo wake pia katika na nilivyoiona nilikuwa najaribu kuangazia ambayo mahusiano yalikuwepo inavyoweza kutofautisha uwekezaji wa kila siku au kufanya
Yakuba Simba ndo hivyo. Hizi ni habari za kitaifa ambazo zimepewa kipaumbele, na pia kuna habari ambayo imepewa kipaumbele ukurasa wa mbele inasema kwamba Stars chapa twenzetu, Stars chapa twenzetu.
kwa maana ambayo
Itakuwa ni saa 10 kamili jioni uwanja wa Mkapa. Mchezo huu utachezwa uwanja wa Mkapa leo Novemba 11.
shughuli za pia
Gazeti la
kuna utendaji wa moja kwa moja
Sport Extra, habari za kitaifa ambazo zimepewa kipaumbele hapa, anasema kwamba baada ya kutua da, kocha mpya Simba aanzia gym.
pili, kazi yake
Baada ya kutua da, kocha mpya Simba aanzia gym.
katika benki yao kimkataba
Afanya kikao kizito na Hitimana Matola.
sawa
Afanya kikao kizito na Hitimana Matola.
kumiliki
Mo Dewji atia neno.
yao ilikuwa
Ni habari ambayo imepewa kipaumbele gazeti la Sport Extra leo Alhamisi ya Novemba 11.
moja katika wao
Na pia pana habari nyingine inasema kwamba kwa mikakati hii kabambe Yanga Sport Club haikamatiki.
au nzuri pia
Engineer Hersi afichua mastaa walivyojazwa mamilioni. Hii ni exclusive katika gazeti la Sport Extra Alhamisi.
nafasi kwa nini kazi ya watu
Pia pana habari nyingine inasema kwamba Kim Poulsen abadilishia mbinu DRC Congo.
hiyo inaweza moja, mbili, tatu, bila shaka.
Kim Poulsen abadilishia mbinu DRC Congo ni ndani ya gazeti la Sport Extra, na pia wamehabarisha kuhusiana na mechi ya leo ambayo itachezwa uwanja wa Mkapa kama ambavyo nilikwambia hapo awali.
Ubora kweli ambao zaidi wengi
Na kuna habari nyingine inasema kwamba kisa Simba Sport Club Kibwana Shomari awekewa ulinzi Yanga. Kisa Simba Sport Club Kibwana Shomari awekewa ulinzi Yanga.
biashara yake
Sako Kanoute washusha presha Simba. Sako Kanoute washusha presha Simba.
kusababisha
Ni ndani ya gazeti la Sport Extra Alhamisi. Na habari nyingine ukiachana na gazeti la Sport Extra, tukija kuangalia gazeti la Habari Leo. Kwenye gazeti la Habari Leo leo wameripoti kuhusiana na Stars karata muhimu leo. Stars karata muhimu leo.
maisha yake ya kila siku
Hitimana amfurahia kocha mpya. Hitimana amfurahia kocha mpya. Msanii India amahidi makubwa Majaliwa. Msanii India amahidi makubwa Majaliwa. Na hapa pana habari picha kwenye gazeti la Habari Leo ambayo inasema kwamba wachezaji wa timu ya taifa ya Taifa Stars wakiwa wakati wa mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwa pambano la kufuzu kwa kombe la dunia dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo. Picha na mpiga picha wetu. Mpiga picha wetu amepiga picha ikiwaonyesha wachezaji wa Taifa Stars wakifanya mazoezi. Hapa yupo Simon Msuva,
Maisha yake ya kila siku ya muuzaji
yupo Mohamed Hussein Tshabalala, kuna Erasto Nyoni pamoja na Mbwana Samatta wakiwa wana sura za furaha zaidi.
kiutendaji ya maisha. Mmoja kati ya walimu waliojiandaa moja kati ya vilabu
Na pia pana habari ambayo inasema kwamba Nandi Malio mambo safi. Nandi Malio mambo safi.
kwenye shughuli za kila siku ya
Tukiachana na Habari Leo, tukitazama gazeti la Uhuru, gazeti la Uhuru ukweli daima, habari za michezo, wao wanasema kwamba Majaliwa ateta na Sanji Date.
wako volleyball sisi na kuna shiriki moja kwa moja kwenye shughuli za kila siku za binadamu.
Majaliwa ateta na Sanji Date. Wale wakali wa movie za Kihindi, wale wafuatiliaji wa movie za Kihindi, najua watakuwa wanamtambua vizuri huyu mwamba bana.
Kwa hiyo inapokuja kwamba taasisi yako inaweza kufikia vizuri, alafu watu wanaangalia kwamba katika hivi vilabu vitatu kuna kimoja ambacho kinatakiwa kuwajibika katika misheni yako na maslahi yako mengi yako pale, ile ni kwa Ni fedha kutoka ndio, kwa maana ya mazingira ya kutokea jambo la sana lakini kama ingekuwa yeye alafu anaenda kwenye shughuli zingine, kuna sehemu ambayo anahusika moja kwa moja na shughuli za kila siku na mambo yake, lazima ingekuwa ni
Pia pana habari nyingine inasema kwamba kocha Simba Sport Club asitisha mazoezi. Kocha Simba Sport Club asitisha mazoezi. Taifa Stars Kuandika historia leo. Taifa Stars kuandika historia leo. Taifa Stars ina pointi 7 katika kundi J kufuzu kombe la dunia 2022. Taifa Stars ina pointi 7 katika kundi J kufuzu kombe la dunia 2022. Ni ndani ya gazeti la Uhuru, ukweli na uwazi katika habari za kimichezo.
unaelewa. Na kingine ambacho kimefanya ngumu kwamba ni watu wa upepo, watu wengi walikuwa
Tukiachana na gazeti la Uhuru, tukikamata gazeti la Nipashe kwenye chimbo, habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye michezo.
wanakalia hiyo sponsor kwa sababu wanaonekana kama zinawaletea picha kubwa, lakini wako wengine pia ambao walikuwa wanafanya the same kama yeye anavyofanya, sio?
Wanasema kwamba Stars safari kombe la dunia ni leo.
Kwa idea haikuwa kusema mtu fulani anafanya idea iko pale ilikuwa kwenye mchakato uliofanyika ni sahihi ama sio sahihi.
Stars yasema safari kombe la dunia ni leo. Poulsen asema hakuna namna, ni ushindi tu kuwa Mkapa.
Haijalishi ni fulani ni fulani ni fulani.
Wachezaji mzuka juu.
Kinachotakiwa kujadiliwa pale sio mtu, kujadiliwa ni mchakato au utaratibu unaofanyika.
Hector Cuper aonya. Kocha huyo wa timu ya taifa ya DRC Congo.
Kama sio sahihi, basi mamlaka husika waangalie namna ya kuweka vigezo vya kutengeneza taratibu ya namna ya kushiriki kwenye michakato kama hiyo.
Na pia pana habari nyingine inasema kwamba Franco our surprise Simba akiwasili da. Franco our surprise Simba akiwasili da.
Lakini kama unavyojua sisi tunategemea sana kwa gharama kubwa sana.
Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe leo Alhamisi.
Kwa hiyo huenda kulitokea jambo ambalo linaonekana ni kitu ambacho wao wanakitafuta kwa kuchimba jezi ya kuwa mjadala na kupania ajenda.
Gazeti la Mwananchi kwenye michezo, Mwananchi michezo ukurasa wa nyuma, wao wanazungumza kwamba Franco ahidi makubwa Simba.
Watu wanaipersonalize, wanaattack, wanazungumza vitu visivyokuwa na mashiko.
Franco ahidi makubwa Simba. Na pia pana habari nyingine inasema kwamba ni pointi 3 tu kwa Mkapa leo.
Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kubaki pamoja, kuendelea kuwa soma, kuendelea kuwapa uwekezaji kufanya kazi yao, kufanya mahali mabadiliko au za naamini mada ilikuwa ya kuweza kuleta picha kubwa ya kutengeneza mazingira fair uwekezaji wa mpira wetu, ili kutengeneza mazingira ambayo hayampi faida hayanufaishi fulani mmoja mwingine.
Ni pointi 3 tu kwa Mkapa leo. Ni ndani ya gazeti la Mwananchi michezo. Na nafasi ya Taifa Stars hapa kiufupi dondoa, anasema kama Taifa Stars itashinda katika michezo yake miwili ya mwisho kuanzia leo dhidi ya DRC Congo, itaingia katika hatua ya mwisho ya mtuano yenye timu 10. Na nikukumbushe kwamba leo Taifa Stars itakapomaliza kucheza mchezo dhidi ya DRC Congo, moja kwa moja itakuwa ya pipa kwa ajili ya kwenda kujiandaa na kufanya maandalizi ya mwisho ya mchezo dhidi ya Madagascar ambao unatarajiwa kuchezwa Novemba 14.
Mwisho kabisa, watu wengi wamefanya tumeona No, mimi sina ishara yoyote, sina ishara yoyote kabisa. Nasema mara nyingi huwa tunatofautiana kwenye hoja, na ikitokea mara nyingi yeye anaconfront, ana personalize, hata ukisikia anavyoongea anazungumzia kwamba ukizungumzia kitu ambacho yeye anajihusisha nacho, yeye anatoa wao kwa ajili ya kudefend.
Hizi ni habari ambazo zilikuwa ni za kitaifa kwenye magazeti ya michezo ya leo Alhamisi. Na tukiangalia kwenye habari za kimataifa sasa, tunakwea pipa moja kwa moja. Tunaanza na Uhuru.
Kwa hiyo yeye strategy yake ya kudefend ni mikutano kuongea wengine, sio?
Uhuru ukweli daima, wao wanasema kwamba Cavani apata majanga. Cavani apata majanga.
Kwa hiyo wengine tunabaki kwenye mstari, kwenye misingi na kuzungumza fact, unaelewa, pasipo kuwataki mtu, pasipo kumdhalilisha mtu, pasipo kumkejeli mtu.
Hichi ndicho ambacho kimeripotiwa katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru ndipo ambapo wamezungumzia hivyo. Na kwenye gazeti la Nipashe michezo kimataifa, wao wamesema Xavi aunda jopo lake.
Kwa unabaki kwenye mstari unazungumza pointi ambayo rahisi ya kujenga ndoana, na pointi anazozitoa sio kwamba ni fulani uongozi, ni mawazo yangu, kwa sababu katiba ya nchi inaruhusu kila Mtanzania kutoa mawazo pasipo
Xavi aunda jopo lake, atimua wawili. Habari hii inapatikana ukurasa wa 21. Na pia ukiachana na hizo, pia
kutokuwa adabu, si ndio? Au kukosea heshima au adabu, si ndio? Kwa hiyo tunatoa mawazo.
kuna swala la wasiwasi, Pogba huenda asicheze tena Manchester United.
Sasa kinachotakiwa ni kubishana kwa hoja kwa faida ya Uganda, kwa faida ya kuliko hiyo mazingira ambayo wanashikana kwa ajili ya kuattack.
Pogba huenda asicheze tena Manchester United, wasiwasi umetanda.
Na mimi sijawahi kumwataki hata siku moja.
Na gazeti la Sport Extra kimataifa, gazeti la Sport Extra kimataifa wanasema Paul Pogba, nitarudi nikiwa imara zaidi, nitarudi nikiwa imara zaidi.
Oya, kija mimi nitazungumza fact.
Messi anasema nikishinda Ballon d'Or nitachanganyikiwa. Messi amesema nikishinda Ballon d'Or nitachanganyikiwa. Kwa hiyo kujua namna gani atachanganyikiwa, basi jipatie Sport Extra, wao wanasema ni uhondo tu. Na pia baba asimulia Fale alivyopasuliwa masaa 6. Baba asimulia Fale alivyopasuliwa masaa 6. Sterling Cavani watajwa Barcelona. Sterling Cavani watajwa Barcelona. Na panadondoa kifupi hapa ndani ya gazeti la Sport Extra, wanasema mara ya mwisho Messi kutoa Ballon d'Or ilikuwa mwaka 2019. Kwa wanasema saizi akitwaa nyingine atachanganyikiwa. Pia pana habari za biriani iendelee. Pana ratiba ya DStv hapa katika gazeti la Sport Extra. Unaambiwa Ugiriki versus Hispania, hii itachezwa Novemba 11 ambayo ni leo. Na pia England vs Albania. Hii itakuwa ni Novemba 12. Novemba 12, 2021 saa 4 dakika 45 usiku, saa 5 kasorobo. Biriani na exclusive zipo ndani ya gazeti la Sport Extra. Na pia panajipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Jipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Soma ukurasa wa 14 kupata maelekezo kamili. Soma ukurasa wa 14 wa gazeti la Sport Extra. Wao wanasema ni uhondo tu kuweza kupata maelekezo kamili. Kuna habari ambazo zimeandikwa za kitaifa na kimataifa, uchambuzi, makala, data na takwimu. Wanasema hapa ndo nyumbani. Sport Extra kwenye uhondo, burudani ndo nyumbani. Kwa hiyo jipatie nakala yako ya gazeti la Sport Extra uweze kupata kilicho bora zaidi, na bila kusahau hadithi za mwandishi namba 1 Afrika Mashariki na Kati ambaye kwa sasa anagawa zawadi kwa wasomaji wa gazeti la Sport Extra. Namzungumzia Eric Shigongo. Na pia kuna ishu ya kutoka Kigoma, mwisho wa reli Kigoma, wanasema FDC Queen Kibondo yapania ligi ya mkoa. Sauti ya Dizo Click. Asante.